Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania kuelekea katika msimu wa kimashindano, msimu wa 2023/2024. Moja kwa moja na kuletea kikosi cha kwanza cha timu ya Da Young African pamoja na kikosi cha timu ya kwanza cha Simba Sports Club. Siku ya leo nikianza na kitakachokuwa kikosi kipya cha msimu ujao 2023/2024 Simba Sports Club, ambacho kitakuwa kina maingizo mapya mawili, kitakuwa kama ifuatavyo. Nitaomba nisikilize kwa makini. Hadi sasa usajili ambao Simba Sports Club wameukamilisha kuelekea katika msimu wa kimashindano 2023/2024, kikosi chao kitakuwa kama ifuatavyo. Imeandikwa na Marco Mzumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Namba 1 gorini, atakayesimamia milingoti mitatu atakuwepo Aishi Manula. Namba 2 Shomari Kapombe. Namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Namba 4 ni Chefonde, ingizo jipya huyo, na namba 5 Henock Inonga Baka. Namba 6 Mzamiru Yassin. Namba 7 atakuwepo Onana, ingizo jipya huyo anaitwa Somba Onana. Lakini pia namba 8 atakuwepo Sadio Kanouté. Namba 9 Jean Baleke. Namba 10 Clatous Chota Chama na namba 11 ni Saido Ntibazonkiza. Na katika maelezo yake katika caption, Marco Mzumbe anasema hivi: Simba msimu ujao 2023/2024, wana Simba tujadili jambo kidogo. Mpaka sasa hapo kuna maingizo mawili ya kimataifa, beki wa kati, winga na wote wakitokea Cameroon ambao ni Deal Dan Almost. Je, kwa wewe mwana Simba ungetamani sehemu ipi ashushwe mchezaji wa maana ili msimu ujao Simba iwe ya moto? Nani ungetamani atue unyamani msimu ujao achukue nafasi ya nani hapo? Sasa nawe utatuambia hapo, kati ya wachezaji waliotajwa ni nani ungetamani achukue nafasi ya mwenzake? Ikiwa mabadiliko ni upande wa beki wa kati, hapa tunamtoa Joash Onyango alafu tunamweka Chifonde, na upande wa winga ya kulia tunamtoa Kibu Dennis ambaye anatumika zaidi na kumweka Onana. Onana ndiye anacheza zaidi katika nafasi hiyo, Somba Onana. Tukitazama upande wa maoni ya wadau wengine, anaitwa Costa JR anasema hivi: toa Saido weka Sako, dakika 60 Saido anaingia anachapa goli 2 na assist 2 kwa Baleke. Anaitwa Sechu Nation anasema hivi mbona bado inakuwa ni ile ile tu. Anaitwa Victor DM 2019 anasema hivi kuna watu hawataingiza timu uwanjani. Anaitwa Chipeta Fred anasema hivi anasema kuna hawabadiliki na vikosi vyao, ndio sisi wananchi tutaendelea kuchukua makombe sana. Anaitwa Davinos Official anasema hivi mbona kikosi kibovu hivyo. Anaitwa Job Tan 33 anasema hivi eneo la chini, yani kiungo wa ulinzi linahitaji watu wawili wenye nguvu, mwendo, kasi na umbile la kiushindani. Kapama peke yake hatoshi. Sijajua kwa nini anamtaja Kapama wakati Kapama hapa wala hata hayupo. Anaitwa Juice and Snacks anasema hivi kiungo mkabaji mgumu mmoja mmoja tu basi. Anaitwa Osmos Fernand anasema hivi Phil sijamuona hapo ujue. Anaitwa Baucha Suleiman anasema hivi hakuna jipya hapo, kikosi ni kile kile tu, matokeo yatabaki vile vile. Shabani Yasin anasema hivi midfield ya kushangaza, upendo kwamba upendo pale kati namba 9 hapo, roho yangu nyeupe au winga. Namba 6 atoke Mzamiru aanzie benchi, apatikane namba 6 asilia, mtu wa kazi mkata umeme. Anaitwa Kilimba Samuel anasema hivi panahitajika mvunja kuni mmoja wapo wa sivyo yatakuwa ya msimu uliopita. Kasim Hamadi 058 anasema hivi kama hiki ndio kikosi chao chote tusije tukaitana wachawi. Anaitwa Alshay Bay Center anasema hivi kikosi kibovu sana. Wewe kwa kikosi hicho unasemaje? Shaka kwenye upande comment chini ya kocha Robertinho from Brazil. Oh my God. See you next time. Bye bye.